Hakika kulikuwa na officers waliokuwa wako kote nchini.
Mhm.
Hivi sasa wamerudi, lakini hata wakiingia Huduma Center yote nchini wanaweza kusaidika.
Mhm. Okay.
Manake kunazo Huduma Center ambazo sisi maafisa wa KUCCPS tuko na kuna zingine hakuna maafisa wa KUCCPS, lakini zile cyber ziko trained kwa ajili ya kuwasaidia.
Mm. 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 Okay.
Na wakienda kwenye cyber yote ya Huduma Center, lakini waende, mimi ningewahusia sana wajaribu hizi cyber za Huduma Center kuliko zingine nje.
Mm. Za kawaida.
Manake hao wengine nje saa nyingine hawaelewi sana process zetu kabisa.
Wengine hawajui kabisa.
Kama hapa Pwani, mimi niko Huduma Center Mombasa, na utapata tuko na ofisi zetu pia kule Nairobi, main offices.
Mm. Mhm.
Alafu sasa kunazo harakati ambazo zinaendelea kwenye county mara kwa mara.
Mm.
Kama hivi sasa Lamu kuna harakati zinaendelea za vijana wako chini ya manake county government na county assembly ya Lamu wanajaribu kusaidia.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Jana nafikiri walikuwa Mkomani, leo kama sikukosea wako Witu, wanajaribu kuzunguka per ward wakisaidia vijana.
Oh.
Kwa hivyo vijana pia wakisikia matangazo kama haya, hawa ni watu saa nyingine, mara nyingi siku hizi wengi wanafanya kazi closely na sisi, wakijaribu kusaidia vijana kama hao na kusaidia wenzao.
Kama hayo. Mm. Mm.
Wakisikia kuna harakati kama hizi zinaendelea, wasidharau, wende manake wakasaidike, bora tu wahakikishe ni watu wa kisawasawa.
Mm. Mm.
Pengine nikigusia tu hapo hapo, hizi ambazo zinafanywa publicly, utaona sana wanakuwa na interest ya vijana wenzao at heart, kama hawa ambao wako Lamu sahii wakijaribu kuzunguka, manake wanawasiliana na sisi mara kwa mara wakijaribu kujua hili na lile.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Lakini kuna wengine ambao hutowaona in public, lakini wameform kama hizi WhatsApp groups, sijui ni KUCCPS forums kwenye Facebook na kadhalika.
Mm. Ah. Mhm.
Nyingi hizi zinakuwa ni za kumislead wanafunzi.
Ah.
Manake utapata wanafunzi wameingia katika groups kama hizi, wanakwambia nilikuwa kwenye group fulani wakaniambia hivi. Sasa mtu anakuja Huduma Center akaniambia kwenye group fulani tuliambiwa hivi na wale watu wa KUCCPS.
Mm.
Sasa na hakuna mtu wa KUCCPS ambaye yuko hapo ndani, unashangaa namuuliza watu wa KUCCPS gani?
Mm. Washangaa.
So ukiangalia groups zenyewe ni very funny groups, na hao maadmin huwaelewi hata ni kina nani, na watu wako hapo karibu 1000, kila mmoja anaongea lake.
Mm. Mm. Mskini.
Most of the time wanakuwa misled maskini. Alafu mara sasa mwingine ataanza kusema sijui ku apply nini, atamwambia njoo inbox nitakusaidia, na huko kwenye inbox atamwambia nitumie pesa, maanake kunayo application fee ya 1500, lakini kila mwanafunzi anafaa ajilipie mwenyewe.
Mm. Mm. Nitumie kitu kama hivi. Mhm.
Hata tunawa advise sana wasitumie mtu pesa akamwapplyia pesa application kama ile, na manake mwisho kuna message ya M-Pesa ambayo anaihitajia for future in case akiambiwa arudie ile process, ile message anayo yeye mwenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Lakini wengi maskini wanaenda kuwatumia strangers pesa, wengine watawafanyia, wengine hawatawafanyia.
Mm.
Yeah.
Maskini.
Vile vile naweza kuwahusia kama wamekosa namna kabisa, warudi kwa career teachers wao wa secondary.
Mm.
Hawa ni walimu ambao wametrainiwa na KUCCPS pia, tumewatrain more than once, wanajua process zetu vizuri, wako in touch na sisi from time to time, na wako na interest ya hawa wanafunzi at heart.
Mm. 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 Kweli.
So warudi back to their career teachers vile vile, kama wako karibu na skuli ama kama wako shule yote ambao wanaona iko karibu na wao, wale career teachers huwa wana uwezo wa kuwasaidia.
Mhm. Mm. Mm.
Wakiwa hawana namna nyingine kabisa, wanaweza kwenda pia pale wajaribu kuwasaidia.